Mwigizaji wa filamu kutoka nchini Tanzania Kitale ameonyesha hisia zake za kumkumbuka aliyekuwa rafiki yake bana Sharo Milionea kwa kumwandikia ujumbe na maneno ambayo kiukweli yana huzuni lakini yana furaha ndani yake na yanatia na moyo. Amepandisha katika ukurasa wake wa Instagram, Facebook page na kila sehemu ambako anatumia. Jamaa anaandika hivi: kuna watu walidhani sisi ni ndugu wa damu, kumbe ni love tu. Wengi walidhani sisi wa baba mmoja au mama mmoja au familia moja, kumbe ni love tu. Yani anaweka emoji ya kopa akimaanisha upendo hivyo yani. Akasema kumbe ni upendo tu katika kazi. Akaendelea akasema watu Tanga wakasema anatokea Tanga kwao, watu wa Morogoro wakasema Sharo anatokea Moro kwetu, kumbe ni upendo tu. Akaongeza na emoji ya kulia. Na yote hayo sababu nilionekana sana Tanga na Sharo alionekana sana Morogoro. Mara nyingi kambi za kazi zetu zilikuwa mkoani Tanga au Morogoro. Udugu wetu haukuandikwa tu kwenye karatasi, ulipakwa rangi kwenye maisha yetu ya milele. Bana hapa akaambatanisha na moja ya picha ambayo kiukweli ni picha ambayo inahuzunisha. Walikuwa hapo pamoja, ni watu ambao walikuwa wanapendana sana. Na kama ulikuwa ni mfuatiliaji wa filamu pale zamani, basi utakuja kuweza kuamini kitu ambacho nakuambia. Watu wengi, hata mimi mwanzoni nilikuwa nahisi hawa jamaa ni ndugu bana, mpaka nilivyokuja kuchimba zaidi ndo nikaja nikagundua kwamba kumbe sio ndugu, wamekutana tu kwenye kazi na hawaishi sehemu za karibu kabisa. Mmoja mtu wa pwani, mwingine bana sio mtu wa pwani. Kama unavyojua Morogoro mji kasoro bahari, lakini watu wa Tanga ni mbali kabisa na Morogoro. Lakini kazi iliwakutanisha na walikuja kutengeneza fan base kubwa sana, kiasi kwamba kila mmoja alikuwa na appreciate akisikia Sharobaro, watu wakitembea hadi kumuiga mtaani, watu wakiiga Kitale, watu walikuwa wanajiita majina mbalimbali. Lakini kama unavyojua maisha bana, siku yako mtu ikifika, hata ufanye nini, kila kitu kinaenda kuanguka. Hivi sasa Sharo Milionea hatupo naye tena, na Kitale ndo mtu ambaye anaendelea kuonesha hisia zake za kumkumbuka kila itwapo leo na kutambua mchango wake ambao ameweza kuonesha kwenye karia yake ya uigizaji na kumtengenezea fan base kubwa sana mpaka hivi sasa. Mungu ambariki bana Kitale huko aliko. Kama kuna adhabu ya kaburi basi akapate kumpunguzia. Naamini wakati mwingine tena tutaenda kumkumbuka zaidi. Katika sehemu ya comment nataka ukaniambie unakumbuka kitu gani kutoka kwa Kitale na Sharobaro walichokuwa wamekifanya kwa pamoja.